Pastor Tony Kapola ama Tony Osborne amekuja na maonyesho ambayo hayana tofauti tu na maonyesho mengine tu ya kibiashara, na of course imeenda mbali sana, ikawa ina shows sasa hapa na pale, wafanya biashara tofauti tofauti wakitoa experience zao, lakini pia wasanii tofauti tofauti wakihudhuria pale na kutoa shows zao ama experience zao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapo kupitia tamasha hili hapa. Mwanetu ama mwanangu sana Eliud Samuel, msanii wa maigizo na mchekeshaji, amepata bahati ya kupewa gari na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne baada ya gari lake kuharibiwa na wezi. Nikukumbushe tu ni miezi miwili ambayo imepita, mtu huyu wa Mungu Eliud Samuel alikuja na video yake ambayo kimeonyesha akilalamika na akiwashukuru wezi kwa kuharibu gari lake na kufanikiwa kuchukua kila kitu cha thamani isipokuwa kitu cha thamani kimoja tu ambacho kilikuwa ni Biblia, ndicho alichokuwa amemwachia. Na from nowhere tu akiwa amehudhuria haya maonyesho ya The Osborne Exhibitions ambayo yalifanyika viwanja vya Farasi pale mjini Dar es Salaam, Pastor Tony Osborne alimuita Eliud Samuel na akamwahidi kumpatia gari. Na Eliud right now tutegemee muda wote kuanzia hii leo anapokea gari yake kutoka kwa Pastor Tony Osborne. Na haya ndio ambayo Pastor Tony Osborne alisema na sisi wa Tanzania tukiwa tukimtizama Eliud kwa faida yako. Huyu hapo.
Sukari hapo. Lakini sasa ukiibiwa wanasema unapandishwa viwango. Hiyo tunaamini kwamba kuna wakati mwingine Mungu anakukataza na EST yako usikii. Mungu anakupa kabisa baraka za kuama gari. Wewe unang'ang'ania unasema EST haili mafuta. Kama alivyofanya kwa Ayubu, anaruhusu shetani akushambulia kuachie roho, ndio kilichotokea. Sasa sisi, wewe unaweza ukajua umeibiwa kawaida ukasamee, lakini familia inalichukulieje? Mama aliona kama nimepigwa upofu, alikuja da. Tuliomba siku hizi mbili. Alisema mwanangu, hapa pana haja ya kuzungushia moto na utelezi ili eneo. Jamani, nawashukuru sana. Ya, nipo. Tuendelee. Asanteni sana jamani. Ya.
Eliud.
Namba.
Hivi gari ulishapata nyingine?
Gari baba hapana, sijapata nyingine.
Bado hujapata nyingine?
Sijapata nyingine.
Jumatatu.
Ndio.
Jumapili.
Ndio.
Jumapili utamuona mama mchungaji.
Sawa.
Atakupa gari yako.
Sasa ni hivi. Ukiinuliwa na mwanadamu. Hapa ndo nauelewa ulimbo. Adui zangu nimewasamehe bure. Nao moyoni mwangu nimejaza msamaha. Binadamu wengine ni wakorofi. Jamani, mtakuwa mnaniona sheri hivi za hivi za hivi. Mungu awabariki sana jamani, asanteni sana. Nikachukua.